Mwite mwenyekiti wa wamama wa kanisa hili na viongozi wa kina mama, njooni mbele. Dajane Turasa, Dr. Masalu, wote viongozi, timu ile ya kina mama njooni. Viongozi wale wa kina mama njooni, tumkaribishe Mama Buhatwa. Leo ni siku maalum, tunahitimisha ile sherehe ya wanawake duniani, wakina mama duniani, Mother's Day. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mama, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama. Leo ni hitimisho ya siku ya wamama duniani, Mother's Day. Ilifanyika Jumapili na tulisema leo ni siku maalum wakina mama watatoa zawadi ya chakula kwa wamama wajane, wale ambao wasiojiweza. Naomba nimwite mwenyekiti aweze kusema kwa ufupi, alafu nitasoma neno, tutaingia katika ugawaji wa zawadi. Karibu mama mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya kina mama, ya Mama's Day. Kwa kanisa letu tumebarikiwa kuwa na mama. Bwana asifiwe. Na Jumapili kama wamama tulimfunika mama yetu, na leo ni siku ya kuangalia wajane na wasiojiweza. Bwana asifiwe. Ibada njema ni kula na yatima pamoja na wajane, na sisi neno hilo tunalitimiza katika kanisa letu. Bwana asifiwe. Na mama yetu ni mama wa upendo, nasi leo tumeandaa chakula kidogo kwa ajili ya wajane na wamama kubeba na kupeleka nyumbani. Tumeandaa unga ambao tutawakabidhi wale wamama wajane na yatima wasiojiweza. Mungu awabariki sana. Tupo pamoja na viongozi wenzetu. Nina mwenyekiti wa singles wajane na wale ambao wamekawia kuolewa, naye nitaomba aongee neno kidogo kwa sababu tunawabariki watu hao siku ya leo. Mungu awabariki. Na karibu dada Jane.
Bwana asifiwe. Ninawapenda katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba na mwenyekiti msaidizi pia aongee. Karibu.
Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupendelea kutupa mama kwa kanisa hili. Mama huyu ni mama wa upendo ambaye hajawahi kuacha wanawake wakalia peke yao. Na wasisitiza jamani, na wasii wa mama, msiache kuja kujiunga na wamama. Msiache kujiunga na chama cha wamama kwa kanisa hili. Tutakufahamuje usipokuwa pamoja na wamama, usipokuwa pamoja na mbeba maono? Sisi kila Jumamosi tunakuwa na mama yetu. Wewe unakuwa nyumbani, unakuwa wapi? Nikualike Jumamosi ijayo uwepo. Unapokuwepo tunakufahamu, hautalia peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunakupenda, tunakuheshimu, tunakuthamini mwanamke. Asante mama yetu mbeba maono wetu Bishop Gertrude Rwakatare kwa maono haya. Mungu akubariki mama yetu, tunakuombea. Amen.
Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie neno fupi kutoka kitabu cha Kutoka sura ile ya 22 mstari wa 21 mpaka ule wa 24. Usimuonee mgeni wala usimtendee jeuri, kwa kuwa ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Msimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima. Ukimtesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitaisikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, Na wake wenu watakuwa wajane na watoto wenu watakuwa yatima. Tuombe. Baba Mungu, tunaomba libariki neno hili fupi. Mungu ukawakumbuke wajane na yatima siku ya leo. Tunaungana na wakina mama hao wa kanisa la Mlima wa Moto kuwabariki katika mateso na huzuni zao, ili watoke katika kanisa hili na furaha na amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, na wote tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma tena Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 27, nasema dini iliyo bora ni ipi? Dini iliyo bora ni kujali yatima, ni kujali wajane, ni kuwa na moyo safi usio na mawaa, ni kuwakumbuka katika mateso yao na kuwafariji. Leo ni siku maalum, tungependa kwa kitendo hiki kifupi tuweze kuwafariji wajane na kuwatia moyo watoto wao mayatima. Ningependa kusoma majina haya na hao watu ninaowasoma waje mbele. Teo Kom, hiyo ni zoni ya Ubungo. Teo Kom kama yupo. Debora Kika, Revina Laurent, Mama Mwaluvanda, Ayubu Mwagama, Hansira Magoe, Joyce Lusingo, Iluminata Chigue, Mama Kadada, Regina Swai, Rehema Mwaijuru, Martha Joni, Fedelina Ruta, Isidora Kalisto, Elizabeth Manyenga, Esther Nganga, Agnes Francis, Nasra Juma, Neema Salehe, Felista Silao, Glory Bakari Geregeza, Catherine Petro. Wanaotajwa waje mbele, wanaotajwa waje mbele. Ansida Magoa, Consolata Mdemu, Tabitha Mwamnyange, Veronica Kwilasa, Joyce Mwaliko, Ruth Joni Igoba, zoni ya Mwananyamala, Neema Ramashani Debora, Debora Undole, Yusta James, Lucy Gilo, Margaret Songwe, Ruthi Mayungo, Mariamu Agustino, Elisha Ayo, Elisifa Ayo, Hepi Shekifu, Mama Kimaro, Frida Ocheki, Ondieki, Mariam Masumo, Revina Raulent Gala, Suzana Magule, Maria Chule, Yakobo Mrisho, Luciana Mnyampala, Zoni ya Kawe, Joyce Abel, Rehema Yusuf, Esther Maskat, Amina Musa, Mama Mado, Rosie Peter, Neema Nasibu, Zoni ya Manzese, Sofia Kashiririka, Felista Felix, Adolfina Bantu, Zoni ya Mabibo, Mama Mchungaji Manda, Cecilia Lukui, Jenny Rosi, Mama Mwangasa, Mama Ana Kibaja, Mama Amani Silas, Doris Simba, Angela Julius Mlembe, Hawa Mndewa, Jennifer Jemini, Halima Mapunda, Agape Richard, Guroli Kileo, Teresia Elias, Agatha Nelson, Rosemary Mgila, Happiness Alois, Margaret Samani, Selina Tindwa, Hadija Mponzi, Benadeta Manyeza, Rosi Nyundo, Edina Solomon. Tumewataja. Kama ukusikia jina lako nyosha mkono. Ukusikia uliandikwa, ukusikia, lakini wote walioandikwa nafikiri ni hawa, kama wale ambao leo hawapo au wana sababu yoyote wako nje hawasikii. Kila mtu amepata. Asante. Mungu awafariji, Mungu awatie moyo. Kanisa lenu leo limewakumbuka, wamama wenzenu leo wamewakumbuka. Asante, asante, asante. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mungu awabariki. Mungu awazidishie mara mia. Yeyote anayejisikia kutoa chochote, shilingi 1000, shilingi 200, shilingi 50 kwa ajili ya wajane na yatima, unakuja kuweka sadaka yako mbele. Sindikiza kanisa. Una sadaka yako ndogo ungependa kuitoa, ungana na kanisa, na hakika Mungu atakubariki. Dini iliyo bora ni kujali yatima, ni kujali wajane. Anasema anayewanyanyasa hao Mungu atamuua. Asante mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama, mama huyo,
Mama, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama.
mama. Asante, mbarikiwe. Amina. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Leo yeye, kesho wewe. Panda upendo, panda huruma ya mtoto yatima anayekosa uniform, anayekosa viatu vya shule. Asante, ubarikiwe. Amina. Kutoa ni moyo, hatusemi utoe kuliko uwezo. Hata kama shilingi 100 umetoa, hata kama shilingi 200 umetoa. Ungana na watu wako. Asante. Ungana na kanisa lako. Asante. Wanawake wajane wameachwa peke yao, wanahangaika. Angalia mpaka mtoto mdogo anapanda upendo. Asante. Mpaka mwandishi wa habari na yeye anapanda. Asante Catherine, asante. Asante. Tengeneza maisha yako kwa Bwana. Leo yeye, kesho wewe. Amen. Asante. Hakuna anayechagua kuwa mjane. Inatokea, ufanyeje? Bora wawili kuliko mmoja. Yeye yuko peke yake, hana hata mtu wa kumkuna. Asante, asante, asante. Panda, panda upendo leo. Asante. Mungu akuzidishie mara mia. Mungu aangalie ukubwa wa sadaka, anaangalia moyo, moyo wako. Je, yatima angekuja kwako ungefanyaje? Ungempa au ungemfungia mlango? Asante, asante, ubarikiwe. Asante, ubarikiwe. Wakati huu moja kwa moja ningependa kuchukua nafasi hii kwanza kabisa nimshukuru Bishop Komba wa kanda ya kati, haleluya, na mchungaji kiongozi wa kanisa la Dodoma aweze jamani kupokea shukurani zetu kwa niaba nyinyi nyote, kwa niaba yenu na niaba yangu. Mchungaji, asante kwa kujitoa kwa wiki nzima. Asante pia kutupa wiki ingine. Mungu azidishe mara mia. Mungu alikuze kanisa lako. Lakini pia ningependa kuwashukuru wazee wa kanisa. Jamani, nimebarikiwa sana. Nilikuwa naangalia video ile ambayo nimepigiwa nikatumiwa kule Dodoma, nikaona wazee wa kanisa karibu wote walihudhuria semina hii. Watu wazima Wengi walihudhuria semina hii. Nilikuwa naona watu wakijifungua katika vifungo mbalimbali. Nilikuwa namuona hapa mzee Mshobozi alikuwa amesimama hapa, nafikiri hapa. Yaani alisimama hapa katika jina lake akasema kimeumana. Namuona mchungaji na mtumishi wa Mungu Maria Thomas Mabiki. Nikasema kweli leo kimeumana. Ilikuwa nzuri jamani. Hakika naona wachungaji, kwa kweli wachungaji mmefanya vizuri, mlihudhuria wote vizuri sana. Mungu awabariki. Tunaanza wiki nyingine. Kumbuka hatuli chakula, tunakula jioni. Kumbuka tena ya kwamba kila jioni tunakutana kwa pamoja kama familia kufuturu pamoja. Chakula ni dawa katika kanisa kuanzia Jumatatu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaanza Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Mungu awabariki sana.